Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tutaelezea namna za usomaji wa Quran na ni ipi namna iliyokuwa bora zaidi, ama namna gani za kuhitimu Quran hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna kisomo kinaitwa qiraatul ajri wa thawab. Kuna kisomo cha mtu ambaye anasoma kwa ajili ya kupata ujira na thawabu tu, yani mtu anasoma kwa ajili ya ajr, kwa ajili ya kupata fadhila. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha wala aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Maana ya hadithi hii, atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah basi ataandikiwa mema 10. Kila herufi moja, fikiria ndugu yangu Muislamu, kila herufi moja unaisoma utaandikiwa mema 10. Fikiria ukisoma aya nzima kuna herufi ngapi? Ukisoma sura nzima kuna herufi ngapi? Juzuu nzima, ukahitimu msafu mzima kuna herufi ngapi ndani yake? Na hii ni nje ya Ramadhani, yani ikiwa ndani ya Ramadhani unazidishiwa maradufu. Fikiria ikiwa hizi ni siku za kawaida, hali ni hii. Je, ikiwa ndani ya Ramadhani, maanake unaongezewa adhaafa mudhaafa. Kisha Mtume akasema, wala aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja. Hii alif lam mim peke yake ni herufi tatu. Kwa maana hiyo mtu akisoma anapata ujira mema 30 peke yake alif lam mim. Na ikiwa ni ndani ya Ramadhan akanuilia kwa ajili ya Ramadhan, basi analipwa ujira zaidi. Kwa hiyo kisomo hichi cha kwanza, aina hii ya kuhitimu ya kwanza, mtu anazingatia zaidi kusoma herufi nyingi. Kwa hiyo anakuwa anasoma mbio mbio zaidi ili apate kusoma aya nyingi na apate kuhitimu mara nyingi zaidi. Kwa hiyo anazingatia zaidi ya kusoma mbio mbio, na kwa hivyo ujira wake utakuwa mkubwa zaidi. Na kisomo hichi kila Muislamu anayesoma Qur'ani basi analipwa ujira huu. Kila anayesoma Qur'ani basi ujira huu unamhusu. Ama kisomo cha aina ya pili, namna ya pili ya kuhitimu Qur'ani, ya kusoma Qur'ani, ni qira'atu tadabbur wa tafakkur. Ni qiraa, ni kisomo cha kuzingatia. Unasoma kwa ajili ya kuzingatia, ya kupata mawaidha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema,
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.
anamwambia mtume wake kwamba kitabu hichi tumekuteremshia kina baraka ndani yake ili wapate kukizingatia, ili kipate kuzingatiwa. Kwa hiyo Qur'ani haijashushwa tu kwamba labda isomwe peke yake. La, Qur'ani ndani yake ina ujumbe. Naam, kusoma peke yake ni ibada kama tulivyozungumzia katika aina ya kwanza ya kusoma, lakini lengo zaidi ni kuzingatia na kupata mawaidha na kupata ponyo na kutoharisha nafsi yako. Vipi utafikia lengo hili? Vipi utafikia hali hii? Lazima ujue maana, lazima ukae na msahafu wa tafsiri, unasoma na huku unapata fikra ya zile aya ambazo unazisoma, maana yake na zinazungumzia nini, ili yapate kukufikia yale mawaidha na lengo la zile aya. Kwa hiyo ujira wa aina hii ya pili haupati isipokuwa anaisoma pole pole tayari, tofauti na kisomo cha kwanza. Kwanza lazima mtu asome pole pole ili apate kuzingatia. Anayesoma mbio mbio hapati kuzingatia maana. Lakini la pili kwamba ima awe anafahamu Kiarabu tayari, kwa sababu bila kujua maana hataweza kuzingatia tayari na kufahamu, au akae na msahafu wa tafsiri, au asikilize tafsiri, ajifunze tafsiri, apate kufikiria na kuzingatia na ule ujumbe ili upate kumfikia na kufahamu. Ama aina ya tatu ni qira'atu tathbiti, ni kisomo cha mtu ambaye anasoma kwa lengo la kuhifadhi Qur'ani, kwa lengo la kupitia. Yani yeye mbali na kuwa anasoma kwa ajili ya ujira, mbali na kuwa Qur'ani kuisoma tu peke yake ni ujira, na kuizingatia pia ni ujira mwingine, pia kuihifadhi ni ujira mwingine mbali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametilia umuhimu kuhifadhi Qur'ani na kukihifadhi kitabu katika moyo. Kwa hiyo anahifadhi Qur'ani akanuilia kwamba mimi nasoma pia kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani, basi ana ujira wake mbali mwingine, tofauti na yule ambaye anasoma kwa kutizama tu. La, huyu mwingine ambaye yeye anasoma kwa ajili apate kuhifadhi kitabu hichi, anakipitia mara kwa mara, kahifadhi anakipitia, au anasoma anazikariri aya mara kwa mara ili apate kuzihifadhi, basi huyu ana ujira wake mbali. Hivyo ndugu yangu Muislamu, inategemea wewe na hali yako. Ikiwa wewe ni mwenye kuhifadhi Qur'ani, basi una uwezo wa kukusanya ujira wa aina zote tatu. Unatiania kwa ajili ya kukihifadhi kile ambacho unachokisoma na kukipitia uzuri, na pia unatiania kuzingatia na kutadabbar aya za Allah, Pia unasoma kwa ajili ya tilawa, kwa ajili ya kupata ajr ya kwamba kila herufi moja ujira mara ya 10. Kwa hiyo unakusanya aina zote tatu za ujira, unatia nia ya aina zote tatu za ujira wakati mmoja. Na kuhusu kusoma mbio mbio, asli Qur'ani mtu anapoisoma aisome kwa heshima, aisome kwa kuitukuza, asome polepole pole, ili pia lengo la kushushwa Qur'ani limfikie, nalo ni kuzingatia na kuyafahamu yaliyomo ndani yake. Lakini wanazuoni katika mwezi wa Ramadhani, kwa lengo la kutaka kuzidisha ajira, malipo mengi ya kuhitimu Qur'ani mara nyingi, wamependekeza mtu asome mbio mbio, lakini sio kwa kuchupa mipaka mpaka ikawa haeleweki anasoma nini, hata maneno hayafahamiki. Asome kwa wastani, achunge hali zote mbili, achunge utukufu wa Qur'an, aisome kwa heshima, na pia achunge ujira anaopata endapo atahitimu mara nyingi. Kwa hiyo anaweza kuhitimu ndani ya siku 2 msahafu mzima, au ndani ya siku 3, kwa kila siku akasoma juzuu 15, au kwa kila siku akasoma juzuu 10, na kila juzuu akaisoma kwa dakika 20, hamna tatizo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.